This is very interesting. Hebu. Hii ni nini mmemwekea kwenye pua?
Ni mirija inayomsaidia kuingiza hewa kwenye mapafu.
Mirija inayomsaidia kuingiza hewa kwenye mapafu.
Ndio.
Bila hii mirija hawezi kupumua.
Hawezi.
Kwa hiyo mirija imeenda hadi mapafuni.
Imeenda hadi kwenye mishipa hapa kwenye koo ambayo inapitisha hewa kuingia kwenye mapafu.
So bila hii vimirija hawezi kupumua.
Hawezi kupumua.
Hebu jaribu kuangalia pua ilivyo sensitive. Alafu huyu mtoto amewekewa hichi kitu. Wangapi wanaamini Yesu ni wa maajabu? Mmemwekea wapi?
Muhimbili.
Tangu lini?
Tangu Disemba.
Tangu Disemba.
Ndio.
Nje ya hapa hapumui.
Nje hapo hawezi kupumulia pua, anapumua kwa mdomo. Sasa anashindwa kula, anakuwa hawezi kuongea. Ana miaka 4 lakini hawezi kuongea vizuri.
Father, in the name of our Lord Jesus Christ, mwachie. You are a miracle working God. You are a miracle working God. Ewe nguvu ya giza unayemtesa kijana huyu, iwe mwisho. Naponya mfumo wake wa kupumua leo. Kuna kitu kitatokea. Huyu mtoto anavua hichi kitambaa kila siku usiku, anaweza kupumua kawaida. Nataka kuombea mleta kwenye madhabahu kwa ajili ya utukufu. Jesus Christ. Yesu utukufu. The impartation of the Holy Spirit. Rapo shopra kapra ada. Ho sayalama no shelelele. Parama shialalamasi. Zahubiri utukufu wako Bwana, utukufu wako mkuu. Wanainama, wanainama. Wewe Mungu mwenye nguvu, umejawa na heshima, jawa na mamlaka, mtenda miujiza, maji ya uhai. Unaweza mambo yote Bwana, yote kwako yanawezekana. Ebeneza, wewe sauti yetu, wewe mwamba wetu, wewe kiongozi, wewe Bwana, kwako wewe mtakatifu wa Israeli.